Kuna clip moja ya Pastor Tony nilikuwa naangalia leo. Tony Kapola, eh? Onesmo ni Kapola aliyokuwa amepuliza mtungi wa gesi alafu gesi ikajaa wiki 2 akatumia na mkewe. Kwenye ile clip mpya niliyoiona inayotembea ni kwamba alikuwa anasema hakubaliani na swala la mke wake kuwa na marafiki na hataki kabisa mke wake awe na marafiki. Unachukuliaje issue ya baadhi ya wanaume hasa wa Kisukuma au wa Kitanzania baadhi ambao hawataki kabisa kama na mke au mwanamke wake awe na marafiki?
Ya urafiki una namna nyingi. Kwa mfano Diva, let's say mimi na wewe tumesoma shule moja, wewe ni classmate wangu, si ndio? Ukiolewa uclassmate inabidi ufe.
Kweli.
Yani mke wa mtu huwezi kumletea uclassmate.
Kweli.
Nakwambia.
I don't mind though.
Alafu hamna mambo ya huyu mimi namjua kitambo kabla yako. Yaani akishakuwa mke wa mtu au mume wa mtu, hamna mambo ya unamjua miaka 10. Eti oh tungedate naye kabla yako. Hiyo haipo. Kwa hiyo mtu akishakuwa mtu wa mtu, heshimu, kwa sababu mtu anapokuwa mtu wa mtu maana yake anakuwa chini ya mamlaka ya mtu.
Kabisa ni kweli.
Kwa hiyo ameenda kukubali kunyenyekea sheria za yule mtu, wamekubaliana. Kwa hiyo ukiingia katikati, mapenzi yanagusa moyo, yanagusa hisia. Ukifumania moyo unaenda mbio, miguu inaishwa nguvu. Unajikuta umekaa chini, unabanwa haja kubwa. Yaani kwenye kufumania unashangaa viungo vyote vinalegea. Maana yake inahusisha uhai, mapenzi, umeona? Kwa hiyo kwenye swala la mwanamke kuwa na marafiki, sometime ni zuri au ni baya, ina depend na mwanamke wako ambaye wewe unamjua. Kwa nini? Kwa sababu mwanamke anamwamini mwanamke mwenzake.
Kabisa.
Sasa aina ya rafiki aliye naye mwanamke wako ndio aina ya mwanamke uliye naye. Kwa hiyo kama unampenda, maybe unataka kumtoa kwenye hali fulani kwenda kwenye hali nyingine, kama rafiki yake ana hiyo hali, maana yake una kazi ya kubadilisha watu wawili, sio mwanamke wako peke yake. Kwa hiyo ili uwini, lazima ukate ile cheni ya yeye na rafiki zake ili uweze kumbadilisha vile unavyohitaji.
Okay.
Kwa sisi upande wa kanda ya Ziwa, sisi tuna wivu sana. Tuna wivu kwa sababu pia tunapenda sana.
Yeah, okay.
Yeah.
Kanda ya Ziwa ni aina gani ya wanawake mnawapenda? Ambao ukimuona unasema huyu sasa anafaa kwa mke wangu, she is the one.
Si zamani tulikuwa kwa mfano Wasukuma zamani walikuwa wanavutiwa na mwanamke mweupe zamani, lakini kwa nini?
Okay.
Kwa sababu sometime rangi za sisi binadamu zinatokana na hali ya hewa. Kwa hiyo hali ya hewa ya kule kupata mtu white kidogo ilikuwa ni changamoto. Kwa hiyo akitokea white watu wanabook mapema. Kwa hiyo akaonekana yuko sokoni.
Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo lakini baadaye white wakawa wengi, mtu ni mweupe.
Anajichubua mwingine, wengine wanajichoma madripo.
Yeah. Kwa hiyo mapenzi ni misimu tu kama ilivyokuwa zamani. Watu walikuwa wanapenda wanawake wenye mwanya, mianya ikaisha, wakaja dimpo, dimpo zikaisha, wakaja weupe, watu wakapaka sana mikorogo ikaisha, zikaja saa sita zikaondoka, ikaja ipsi, zikaja hivyo. Yaani ni season tu zinaenda zinaisha, zinaenda zinaisha. Na hiyo yote ni namna ambavyo watu tukikutana wengi tunajazana, tunawekeana falsafa fulani. Kwa hiyo tunaamini kwamba muonekano fulani sasa hivi una trend. Kwa hiyo watu wanadili na huo muonekano. Yeah, ndio maana watu unaona wanajiboost.
Lavidavi.